Wazee wanasema hivi, kengele iliyopasuka huwa haitoi sauti nzuri. Kama umeharibu maisha yako, kama unajilea vibaya, ni vigumu sana kufundisha watu. Kumbuka, kuishi vizuri, yani maisha yako yakiishi vizuri, ni mahubiri mazuri. Yani mahubiri mazuri unaweza ukayatoa kwa kuishi vizuri, maisha mazuri. Ukifanya hivyo, itakuwa rahisi hata kumwelekeza mtu kitu chochote. Kuna usemi mwingine tukiunganisha, unasema mtu asiye na pesa akipita karibu na soko huwa anapita kwa haraka sana. Yaani anaondoka speed kwa sababu hana kitu, hana chochote cha kununua, hana hela ya kununua chochote. Sasa ndivyo ilivyo, ukikosa maadili mema, ukishindwa kujilea, ukishindwa kuishi vizuri, utashindwa kuconvince mtu yeyote. Utakuwa unaona aibu tu, ukisikia kusema chochote, kufanya chochote, utakuwa unakimbia kwa sababu huna pesa, huna maadili. Utakimbia kama vile unapita sokoni ukiwa huna kitu, unapita kwa haraka spidi,